I think amesomea. Sijaiona dalili yoyote.
Amesomea kucheat.
Amesomea hiyo kucheat. Mi wacha nikuambie. Sijui ka hiyo kitu inakuanga ni ugaidi ama ni DCI. Je, anatishiananga nayo, si eti nini, anatishiananga nayo, lakini si in the right way.
But
Mi huwa nashuku ni gaidi.
Nashuku bwana ni gaidi tena. Nataka kufanya ruracio ya gaidi. Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. I think mkiona hii mkono, director unaweza zoomia hii mkono kiasi. Hii mkono niliumizwa na saa hizi venye iko, iko venye iko, because it was juzi huyu jamaa alikuja hapa akaniumiza hii mkono, but kwa wale wote wenye mliona, I think nyinyi wenyewe mlijionea. Okay, mi nasi tukasema kupumzika ni mbinguni, lakini tukiwa hapa kwa dunia lazima tuendelee kufanya kazi kwa sababu si eti imekatwa, iko. Hata kama ilikuwa hii bado inafanya kazi. Niko kwa ofisi leo na niko na with a guest mwenye amepiga simu jana sana akaniinsist anataka kuja kwa ofisi kuclarify mambo mawili matatu hapa, na mi sitaongea mengi, then nitamkaribisha atuambie yeye ni nani, ametoka wapi na nini maybe amekuja kutuelezea. Karibu. Sijui Uliniambia kwa simu naitwa Sharon.
Asante. Eh, naitwa Sharon.
Yeah, na ukasema unataka kutuona Sharon. Mimi nikasema karibu kwa ofisi zetu.
Eh.
Karibu, nataka kutuambia nini na wewe ni Sharon kutoka wapi?
Asante. Ah, mi nimetoka Kitengela. Niliona video zenyu kwa YouTube. Na hiyo video mwenye ako hapo ni bwanangu, huyo Deno.
Deno ni bwanako?
Eh, Deno ni bwanangu.
Huyu jamaa
Huyo mwenye naona anatishiana huku na bastola. Huyo ni bwanangu, hadi tuko na mtoto. Eh.
Huyu jamaa mmekaa na yeye muda upi kwanza?
Tumekaa na yeye like tuseme kama miaka 5.
5 years.
Eh, juu tuko na mtoto sahii ako shule. Eh.
Mnaishi na yeye ama kila mtu anakaa maisha yake?
Tunaishi na yeye, anakuja ananidanganyanga maybe ni kazi, saa zingine anaenda kaa wiki moja. Eh, saa nataka nimekuja hapa ni clarify hizo vitu. Jadi nimeona kwa hiyo video yenyu ako na bibi, kwa bibi mwingine na watoto, kitu sijawahi jua. Ndio maana nimekuja kwa hizo ofisi zenyu nijue ni aje kunaendelea. Eh.
Sisi tulimpata kwa barabara tukamfanyia loyalty test. Hiyo siku ndo tulipata akiwa na alikuwa na msichana fulani pale. I think alitutishia sana. Juzi amekuja kwa ofisi na Kenya amenifanyia.
Yeye ndo amekuumiza mkono?
Yeye ndiye aliniumiza hii mkono.
Hey. Anajiona nani?
Yeye ndiye aliniumiza hii mkono. So mimi nikajaribu eti anataka bibi yake. Sasa pia wewe umekuja unasema wewe ni bibi yake. Huyu jamaa okay, umesema mmeishi na yeye for 5 years.
Eh, five and even more hadi. Jimtoi ako shule, ni even more, let's say 5 6 hapo.
5 6.
Eh.
Ye jamaa hufanya kazi gani? Tuambie tu ukweli.
Ni DCI. Eh, ni DCI yes, lakini hiyo DCI yake mimi sijaielewa. Sijaielewa vizuri. Siwezi kuambia, siwezi clarify vizuri. Yes ni DCI but mi najua ni DCI.
Huyu jamaa mkikaa na yeye ni violent.
Jana nimetandikwa kofi mbili. Hadi sasa unaona hapa nimevura.
Unaona hapa hivi. Reason ilikuwa nini?
Nilimuuliza hiyo maneno nimeona kwa mtandaoni. Na hadi nikamuonyesha, nikamuuliza huyu ni yeye. Kumwambia hivyo amenipiga makofi, ameniangushanisha chini na akatoka akaenda. Sijamuona tena. Kutoka jana. Ndio maana nimekuja hapa mimi munitie yeye tukae hapa tusolve hizi vitu. Imagine hiyo jamaa ni mtu hadi wanajuana na wazazi wangu. In 2 months mwezi wa 6 alikuwa akuja kuleta ruracio. Wazazi wanajuana, amenipeleka kwao, wazazi wangu wanamjua. Unaona ni mse ni mtu mwenye tumeoana. Ni mali tu alikuwa alete. Alafu tena nasikia kona watoto kwanza nje na sijui.
Wataka kusema wewe hujaisikia huyu mtu ako na watoto?
Sijaisikia, sijaiona. Hadi siwezi kuambia dalili. Najua hadi mtu akicheat kuna dalili ziko. I think amesomea. Sijaiona dalili yoyote.
Amesomea kucheat.
Amesomea hiyo kucheat. Watoto wawili na mimi niko naye na mmoja.
Hey, amesomea kucheat. Okay, kitu kingine ningependa kuuliza hapa hivi. If kama mmekuwa mmeplan kufanya ruracio na unasema huyu umesema mwezi unafaa kufanya ruracio mwezi wa
Mwezi wa 6, date 14.
Na saa hizi venye umemzoea the way ana behave ama juu?
Jana ndo amebadilika juu ya kuleta hiyo topic.
After umemuuliza.
Anakuwa mzuri. Ana yes, saa zingine ata provide, lakini kuna we, huyu jamaa amenipitishia mengi, maneno mingi sana.
Anajiita Mr. Umesema anaitwa nani?
Dennis Deno, eh.
Dennis, Dennis Deno. Okay, swali lingine ningependa kuuliza. Hii kitu anatoanga tu mbele ya watu kila dakika. Kuuliza tu. Juu sisi ya first day alitutolea kwa barabara. Juzi hiyo day akakuja kwa ofisi hapa tena bila any, yani bila kuleta report that ya, better wewe ulipiga simu.
Niliona. Yani alikuja tu.
Tukakwambia tunakwanga hata sasa unaweza tu kaa hivi unasikia anagonga mlango, fungua, fungua. Nimekuja bibi yangu, nimekuja bibi yangu.
Sasa ni hiyo bibi Hey, Jesus.
Sasa anasema ule msichana mwingine. Sijui nini. Sasa ukifungua unaona anaanza kutoa hiyo kitu. Oh, nitakulipua, nitakuweka 6 under, sijui 6 feet under sijui. Yani it's like ni mtu ana threaten watu. So
Mi wacha nikuambie. Sijui ka hiyo kitu inakuanga ni ugaidi ama ni DCI. Je, anatishiananga nayo, si eti nini, anatishiananga nayo, lakini si in the right way.
But mtu
Mi huwa nashuku ni gaidi.
nashuku bwana wako ni gaidi tena. Nataka kufanya rotasho ya gaidi.
Lakini sasa najipea moyo nasema ni kazi, ni hiyo kazi yao.
Kwani kwa kazi yao hawakatazangi mtu kuja maybe kufanya vitu kama hivi?
Mi najua mi boss mi hizo mi sijasoma, so sijui hizo mambo za DCI ni nini. Sijui, siwezi kuambia, sijui mambo zao mimi. Mie anakuja ananiambia ameenda kazi, unaona anaenda hadi wiki moja, lakini yes atapiga simu, ako kazi nini nini. Kumbe ako na bibi mwingine na watoto wawili.
Okay.
Alafu tena huko pale nafanyanga kazi, alikuja akanikopa loan ya 200,000.
Alikopa pesa?
Alikuja akaniambia ako na emergency, nimtafutie 200,000. Mimi bibi yake mwenye nampenda na roho yangu yote, nikaenda nikaitisha pesa kwa kampuni yetu, nikampea 200,000.
Ukamkopea pesa 200,000?
Sasa mi nakatangwa kwa mshahara kila month nakatwa. Sijai jua hiyo pesa alikuwanga ananiitisha nini, sijai ona emergency yenye ama ni hiyo bibi alikuwanga emergency.
Hata pia huyo bibi alisema, huyo demu alisema ati yeye alimkopa 30,000. Unaona? Hebu nikuulize kama ningependa kukuuliza. Kwa simu yake amekusave kaa nani?
Mi amenisave wife.
Amekusave wife. Na mbona wakati tulisanitize hatukupata wife?
Wife.
Tulipata mtu amesave mama, mama sijui ilikuwa mama mama, vitu kama hizo. Who is mama? Sasa sio wewe ndo mama ama kuna mama na kuna wife.
So mimi akikuja kwa nyumba simu nakuwa niko profile picture, niko wallpaper hapa, nimeseviwa wife, WhatsApp nimepiniwa. So akijua anakuja nyumbani anatoa ma. Jikama mlisanitize hiyo simu.
Ama ndo nauliza ama anatoanga.
Kama mlisanitize mkaona hakuna wife hapo. Na hukuona mtu kama mimi hapo kwa simu yake.
Wallahi hatukuona wife. We don't know juu kuna mtu alikuwa amesave mama. M A M A A M A M M A M A A. That is M A M A.
Mama.
Amesave mama. Na huyo mtu mwenye alikuwa amesave mama, I think she was the one mwenye alikuwa na cheat na yeye kwa huyo dem mwingine anaitwa Nancy. You see? So from there ndo Nancy akakimbia mpaka kwa ofisi akasema sijui what happened like this and this. So okay. Alikukopa 200,000.
Aliniambia kuna emergency nimtafutie 200,000. Mimi kwa kumpenda na roho yangu yote.
Ukampea.
Nikamtafutia na nikampea.
Haya. So you are here. What do you want?
Mimi nataka akuje to clarify hizi vitu. Asemea hapa ji, unaona nimeenda kumuulizia kwa nyumba karibu, unaona hadi bado sijapona. Nimeumia. Alinigonga makofi hadi ngumi, aliniekelea ngumi moja. Mi nimekuja hapa kwa hiyo ofisi unisaidie hadi wewe. Akuje aziseme, je, hawezi nipigia hapa? Akuje tuongee hizi maneno, aseme kama ni ukweli. Mimi mtoto wangu nitakaa naye, nitajilelea mtoto hadi hakuna part ana playingi. Ana playingi tu kuitwa dad ama hiyo. Hajai provide kitu. School fees ni mimi natoa. Mtoto nitajilelea.
We.
Wazazi waitwe, hii kitu iishe.
My people.
Mpigie simu.
Okay, mimi before tukimalizia mi huuliza mtu swali. Maybe kuna kitu ungependa kumwambia pale kwa kamera. Mkono manzi. Ungetaka kumwambia pale kwa kamera, unaweza mwambia aje? Your husband, you know.
Deno, acha nikuambie kitu. Wacha nikuambie na nasema mbele ya kamera.
We si mwanaume enough. Hakuna mwanaume anapiganga bibi yake tu hivyo hivyo kuulizwa swali. Mwacha nikwambie, ukuje hapa. Mimi hadi nataka divorce. Na pesa zangu ulipe. Sitaki ufala, mimi sibeba babangu wa ufala na wanaume kaa wewe. Ukuje to make hizo things hapa. Na wazazi wetu wanafaa wajue. Mi si hao wanawake ati kwanza uko na watu wawili nje. Aje? Mi nasikia tu nimechemka.
Nasikia tu.
Muite akuje hapa. Pesa zangu anirudishie na wazazi wapigiwe simu, hiyo kitu imeisha. Rorashio nini? Cancelled. Yeye si mwanaume peke yake, wanaume ni wengi huku nje. Mpigie.
Hutaki mambo yake.
Sitaki mambo yake hadi akuje hadi akiji explain by the way. Mtu ako na watu wawili nje. Siwezi.
Okay, tuwekee namba yake hapa hivi basi.
Ndio hiyo. Yaani hadi anakuumiza mkono.
Imagine hii mkono alinipiga.
Huyu mwanaume anajiona nani?
Kinataka bibi yake.
Hai.
Eh, hello.
Hello. Yes. Naongea na nani?
Niaje Mr. Deno, mi naitwa Kitoo
Aha.
mwenye ulikuja kwa ofisi juzi ukaniumiza mkono.
Ah, kijana, hiyo ulikuwa una deserve hiyo treatment. Unataka nini?
Hiyo ya mkono tuachane nayo, sawa?
Unataka nini?
Juu hata na
Sema shida yako.
Akuje.
sikiza, niko na bibi yako hapa.
Unafanya nini na bibi yangu hapa?
Si amekuja anataka kukuona bro. Si ulikuwa kwa ofisi ukisema unataka bibi yako.
Ehe, anataka kuniona ndio nini ifanyike?
Aya, wewe kuja uongee naye, usishike atakataa kukuacha.
Mwambie sasa niko na kazi ya kufanya, I'm busy. Asifikiri mimi ni idler kama wanaume anacheza cheza na huko nje.
Ah, bro, bro kuja tu uongee naye. Usikuja hapa tena na hiyo kitu yako uanze kunitishia hapa. Kuja uongee na bibi yako.
Mwambie niko busy, ndawapigia hizo masaa ndamaliza kazi yangu. I'm a busy man. Nasikia kijana.
Sasa ukuji?
Ndakuja, lakini si saa hii. Ngojea kwanza nimalize kazi yenye nafanya.
Okay, sawa basi. Ukianza kukuja
Mwambie ningojea hapo nakuja. Na sijaribu kutoka.
ukianza kukuja utuambie basi. Ati amesema usijaribu kutoka basi. Wacha tutamwambia akungoje.
Mimi nitamgoja.
Sasa.
Sitoki hapa, nitamgoja.
Okay, sawa basi. Anakuanga mwashi huyo.
Huyu mwanaume achana na yeye.
Okay, sawa. My people, mimi nimesema asanteni sana, sina lingine na sina budi kufikia mwisho wa show yetu ya leo. Wacha tupatane tu huyo jamaa akifika, but mimi naogopa afike tena anivunje hii ingine. Last time alienda na hii. Sasa akinivunja hii ingine ndio kutakuwa kubaya. But mimi nimesema asanteni sana. Acha tupatane next time. Bye bye.